Bwana, niko na mzee wa VAR MCHOME Mapovu hapa, tunazungumzia game za kimataifa zilizopita na kuelekea mchezo unaofuata kwa upande wa Young Africans Simba Sports Club, kwa sababu tunafahamu ligi ya mabingwa barani Afrika ndio story kubwa kwa sasa hivi. Pointi ya msingi, si tukiwa wawili ni watatu, ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo, na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Mzee wa VAR MCHOME Mapovu huyo hapa. Mzee wa VAR, vipi?
Bwana, alhamdulillah rabbil alamina. Niko vizuri.
Shwari kabisa.
Ah, bro, mimi niko vizuri sana.
Sawa sawa. Hali yako iko fresh?
Mimi niko vizuri, nashukuru Mungu, naendelea vizuri. Ah, shida zingine zipo kwa niaba ya kutukomaza. Yaani kama mwanaume unaopitia baadhi ya changamoto ni kwa niaba ya kuwa imara zaidi. Kwa sasa hivi niko ngangali zaidi na naanzia nilipoishia.
Unaanzia ulipoishia. Bwana, tulipoishia ni michezo ya kimataifa. Simba Sports Club, Young Africans wameshuka dimbani, Singida Black Stars, Azam. Timu pekee mpaka sasa hivi ambayo wamevuna alama 3, Young Africans. Performance yao umeionaje bwana Mchome? Watu ambao katika kundi la kifo.
Yaani kwanza mimi nilikuwa ni Mtanzania wa kwanza ambaye sio shabiki wa Yanga, naamini Yanga anaenda kushinda. Unajua kuna kitu kimoja watu wanachanganya. Kuna wachambuzi watengeneza content, yani ukisikiliza wale wachambuzi watengeneza content, unaweza kaamini Yanga ni katimu kadogo.
Timu ndogo sana.
Yaani timu kiduchu. Ukisikiliza wale wachambuzi watengeneza content, yani utasema Yanga ni hiyo mechi anaenda kufa goli 100. Lakini angalia Yanga alivyoimanage ile mechi, alivyoicheza, alivyoshinda, unagundua tayari Yanga kiasi gani amekuwa mkubwa. Unajua huwezi kuwa mkubwa Afrika kama huna uwezo wa kutumia home advantage. Yanga kilichowapa alama 3 katika ule mchezo wao dhidi ya FAR Rabat ni home advantage. Nikizungumzia home advantage kwamba wewe ndio mwenyeji uwanja wako, mashabiki wako, wachezaji wako, wewe ndio mwandalizi wa mchezo, kwa hiyo lazima ushinde kama una timu iliyo bora. Kwa ubora wa Yanga na home advantage ni ngumu sana kumzuia.
Sasa hivi kuna mijadala, baadhi ya watu wanadogosha FAR Rabat ukubwa wao.
Nisikilize nikwambie, kila timu Afrika ni kubwa kabla hajacheza na Yanga. Unajua Yanga quality yake tunaiamini kwenye mioyo yetu. Yaani tunapokaa labda let's say mashabiki wa Simba watupu, umeelewa? Kwenye stori zetu tunamuappreciate sana Yanga. Wanapokaa wachambuzi wenyewe kwa wenyewe, mic off, wanamuappreciate sana Yanga. Ila kinachosababisha tubadili upepo kwenye mic ni unafiki, uzandiki na kutokuwa wanasema waungwana, kutokusema ukweli, na kunasababisha mbele ya mic tunamdogosha Yanga. Lakini unaongea ndani ya moyo wako, moyo unakusuta, unasema da, ili kosa na ulifanya Mungu atanisamehe. Yaani ukitaka kumzungumzia Yanga kama wewe ni mnafiki, unatubu kwanza dhambi. Ukishatubu dhambi ndio unaenda kumzungumzia Yanga. Lakini brother, tukubaliane tukatae, kabla Yanga hajaanza kucheza hakuna mtu aliyetoka akasema FAR Rabat ni mdogo. Kila mmoja alitoa sifa zake, ashachukua sio ubingwa wa Afrika, sio shirikisho,
Kuna Waarabu watatu kwenye kundi.
Abu watatu mara Yanga ndo underdog, Yanga hatopata hata alama moja, hata pigwa umwada wewe karudi. Wanashindwa kuelewa kwamba hii Yanga ni miongoni mwa timu kubwa Afrika, wanashindwa kuamini. Lakini mimi niwaambie, kinachosababisha Yanga anapoteza heshima kwa wachambuzi na baadhi ya watu wasiojua mpira ni zile numbers tu pale. Lakini niwaambie kuna timu ziko pale kwenye ile numbers, ninavyosema top 10 ya vilabu bora Afrika, hawajawahi kuingia hata nusu finali CAF Champions League. Mfano Simba Sports Club yuko nafasi ya ngapi pale? Si ya 5, lakini hajawahi kuingia nusu finali ya CAF Champions League. RS Berkane hajawahi kuingia nusu finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo zile numbers sio shida. Unaweza kaa uko pale na wewe ni mdogo vile vile. Kwa sababu wewe uko pale sasa, Simba tuko pale nafasi ya 5. Hatujawahi kuchukua hata kikombe cha Afrika. Hata cha uji hatujawahi kupata. Hatujawahi kucheza hata nusu finali. Lakini tuko pale nafasi ya 5. Kwa hiyo kuwa nafasi ya 5 sio kigezo. Au kwa kuwa Yanga sio yuko sio nafasi ya 10, sio 12, sio ya 8. Sio kigezo tu kwamba ndio timu mbovu. Ni nyakati tu, asubirieni. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja.
Huo udogo ambao mnaompa sasa hivi FAR Rabat sio kweli, mwacheni kule kule ionekane Yanga kamfunga timu kubwa. Wanashindwa kutubu kwamba Yanga kafunga timu kubwa kwa sababu wanaona watampa heshima Yanga. Na watu waliamini kwamba FAR Rabat akitua pale Zanzibar amna Yanga amekufa goli 4. Lakini Yanga amewasurprise hadi kila mmoja anabaki anashangaa. Na naamini kupitia Young Africans itawasurprise sana.
Mchome Mapovu, naamini msimu huu unaweza ukawa ni msimu mzuri kwa Young Africans. Kwenye mchezo wa kwanza CAF Champions League wameweza kupata matokeo, ni historia ambayo mpya wameweza kuiandika.
Mwanangu, yeye nikwambie kitu kimoja. Katika vilabu ambavyo vimefanya usajili bora msimu huu, Young Africans. Katika vilabu ambavyo tajiri wao kaweka hela. Unajua Yanga anagombania wachezaji na vilabu hivyo hivyo anavyokutana navyo. Huyu Lassine Kouma alikuwa anahitajika na vilabu vya Uarabuni huko. Yanga kavimba, katunisha misuli, kamchukua. Shida, Yanga yuko Tanzania, taifa ambalo lina wachambuzi wanafiki, taifa ambalo halina wachambuzi wanaosimamia haki zao za msingi. Mwanangu, mimi nakwambia kitu kimoja, Yanga angekuwa yuko Kenya, wallahi Yanga angekuwa ni dude likubwa, kwa sababu si hayupo Tanzania. Ina maana wachambuzi wa Tanzania wangemchambua kwa haki, na hao wachambuzi ndio wanaidogosha Yanga. Lakini mimi I believe Yanga kiukweli msimu huu kaweka hela. Yaani katika ile kundi lile Yanga ndo klabu yenye thamani kubwa. Katika ile kundi ambayo yuko Yanga, Ahly, Stade Malien na FAR Rabat, Yanga ndio timu yenye thamani kubwa. Yanga thamani yake bilioni 100, Ahly thamani yake bilioni 99. Sasa kwa nini Yanga kwenye hilo kundi unamweka mdogo? Yanga kaweka hela. Yanga ni mkubwa kithamani kuliko Ahly. Sasa unasemaje Yanga ni mdogo?
Mchome, Yanga anaelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya JS Kabylie. Kumbukumbu ya mwisho, Prince Mpumelelo Dube ndiye ambaye ametia kamba, alama tatu amezipata kwa goli lake. Anakuwa na confidence kubwa. Jina la Pacome Zouzoua ndio jina ambalo linazungumzwa. Unaona Yanga akiwa na confidence ya kwenda kufanya vizuri zaidi ugenini kule nchini Algeria dhidi ya JS Kabylie ambaye kwenye mechi ya kwanza naye ana hasira alibamizwa goli 4 dhidi ya Al Ahly.
Sasa kama JS Kabylie kafungwa goli 4 na Ahly mbovu.
Ahly mbovu.
Ahly mbovu ambayo Ahly ile ya sasa hivi na Yanga hii hata uwape mechi 6 asubuhi, mchana, jioni, Ahly amfungi.
Mchome bwana.
Kwambia amna Ahly amesare.
Sio atakuja hapa.
Asubuhi, mchana, jioni, Ahly yule amfungi Yanga. Amna wamesare.
Hapa nyumbani au ugenini?
Nyumbani pale, hata ugenini kule. Wewe angalia nani mara mwisho walikutana Ahly alishinda goli ngapi? Goli moja la mbinde kwa Mkapa nungi nungi. Kwa unaangalia kabisa tena Yanga ile ilikuwa haina Lassine Kouma, haina Ekua, haina Dumbia, haina Andy Boyeli, lakini Ahly kashindwa kumfunga. Sasa hii Yanga imeongezeka watu. Mimi ninachokuambia kitu kimoja. Hawa JS Kabylie, Yanga anaenda kutengeneza historia nyingine. Yaani mpaka tuseme Yanga ni mdogo au ni mkubwa. Na mimi ninachokiomba watu wawai waseme mapema. JS Kabylie, Kabaili si Kabali, ni mdogo au ni mkubwa? Watu waambie mapema. Mashabiki wa mpira wa Tanzania tuna hamu ya kujua Yanga anaenda kucheza na timu ndogo au timu kubwa. Asije akaifunga watu wakaanza kulalamika Yanga amefunga timu ndogo. Sababu kwenye ile group Yanga ndio anaonekana ni mdogo. Baada ya kushinda tayari FAR Rabat ameonekana ni mdogo kuliko Yanga. Umeelewa? Sasa je, huyu JS Kabylie ni mdogo au ni mkubwa? Maana hajakutana na Yanga bado. Watu waambie mapema.
Sawa, tumalizie kwenye ile Yanga unampa asilimia ngapi za kufuzu robo finali?
Yanga anampa 99%. Yanga lazima aongoze kundi. Yaani muongoza kundi ni watakapokutana Yanga na Ahly. Yaani pale atakayepigwa ndo anakaa chini ya mwenzake. Lakini timu zitakazofuzu kwenye ile group tayari zishaonekana ni Yanga na Ahly. Na Yanga atahitaji amfunge Ahly ili aongoze kundi.
Bana, leo tulikuwa na Mchome Mapovu hapa, shabiki wa Simba Sports Club, na amezungumza mengi sana kuelekea michezo ya CAF Champions League. Kama mwenyewe anavyokuambia yuko salama kabisa. Bwana, subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bana, tunapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambao wanahakikisha unapata huduma bora kabisa accommodation pale unapofika mkoa wa Dodoma, lakini pia watakupatia huduma bora kabisa ya chakula, African food pamoja na international food.
Brand Hotel watakuhakikishia unapata kumbi kwa ajili ya mkutano au kama pia kwa ajili ya vikao vifupi vile, basi utaweza kupata kitu bora kabisa pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel, Kisasa Dodoma, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo wanapatikana. Pia J&R Mtita Unisex Saloon wanahakikisha muonekano wako, staili yako mpya ya nywele inaanzia kwao. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tunapatikana pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa Kigamboni tuna matawi mawili, Kibada shule pale na Kigamboni Mikwambe. Tuangoma tuna tawi jipya, huduma zote zinapatikana kama kawaida kama sehemu nyingine. Kunyoa mitindo ya nywele shilingi 2000 za Kitanzania kwa kaka na wadada, ndio maana unisex. Lakini pia tunapaka black, tunapaka wave, tunapaka bleach, tunafanya pedicure, manicure, steamer, zote zinafanyika pale @officialjrmtita_unisex kwenye Instagram page, ndivyo ambavyo tunapopatikana. Uwe na siku njema.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.